Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunijalia nafasi nami kuchangia katika bajeti. Awali ya yote, ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uhai na uzima na kunijalia nafasi ya kuwepo nanyi siku hii ya leo. Kwanza kabisa nitoe pongezi kwa waheshimiwa waziri, waziri wa fedha na waziri wa mipango kwa uwasilishaji mzuri sana wa bajeti. Tumekusikieni, mmefahamika. Mimi ningependa kuzungumzia mambo matatu moja kwa moja. Kwanza, kuzungumzia kwa ujumla wake uchumi na changamoto zake, kugusia budget deficit na kisi ya bajeti, na kuzungumzia moyo wa sekta binafsi SMEs, kama nitapata fursa hiyo kwa kipindi ambacho ninacho. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa msingi kabisa ukiviangalia viashiria vya ukuaji wa bajeti kuna vitu ambavyo vya msingi ambavyo lazima tuviaddress. Ningependa kugusia revenue to GDP ratio, mapato yetu ukilinganisha na ukubwa wa uchumi. Kwa sasa hivi ni asilimia 13.5. Kwa hakika ukusanyaji wetu wa mapato si mzuri. Ukilinganisha ukachukua Sub-Saharan African average, revenue to GDP ratio ni asilimia 16. Wataalamu wanatuambia ili tuwe efficient tunahitaji iwe asilimia 15. Na ili uwe sustainable, uchumi ukue kwa nafasi kwa vizuri, ratio hiyo iwe asilimia 18. Viongozi wangu wanaelewa yote hayo. Tatizo ni nini? Tatizo sio TRA. TRA wanakusanya mapato tena wanavuka viwango. TRA kwa miaka mitatu mfululizo wamevuka viwango vya ukusanyaji, wanapata asilimia 103 ya makadirio mara tatu mfululizo, miaka hii mitatu mfululizo. Tatizo liko wapi? Tatizo lipo kwenye wigo wa walipa kodi. Utafiti unatuambia asilimia 45 ya uchumi wa Tanzania uko nje ya mfumo wa kodi. Small and medium enterprises milioni 1.8, 1.8 million businesses ziko nje ya mfumo wa kodi. Nini tatizo? Utafiti vile vile unasema, walivyoulizwa hawa watu kufanya utafiti, nini tatizo, wakasema mambo matatu. La kwanza, mzito wa kodi, kodi yetu kubwa. La pili, complexity in compliance, jinsi ya kulipa kodi. Hata kama unataka kulipa kodi, kwa mfanyabiashara wa kawaida ina ugumu. Na la tatu, wale ambao wanajitahidi kulipa ile kodi kwa njia hizo hizo ngumu, wakakosea mambo madogo, TRA wanakuwa wakali sana kwenye enforcement, harsh enforcement. Ndio hayo mambo matatu. Na kama umefanya biashara ndogo ndogo kama sisi wengine, hayo mambo yako bayana wala hayajifichi, ni kweli. Sasa tufanyeje? Ndani ya mfumo wetu wa kodi hapa Tanzania, kampuni kubwa kama Vodacom, kampuni kubwa kama Barrick, mfumo wake wa kodi hauna tofauti na mimi ninauza kahawa kwenye kona pale.
That is the crux of the issue. Hilo ndo tatizo. Lazima tuwe tuna tiered system. Huyu mkubwa tumpe mfumo wake, huyu mdogo tupunguze kidogo, huyu mdogo kabisa tumrahisishie ili aweze kulipa. Ili hawa hizi biashara 1,800,000 ziingie kwenye mfumo, ili tupate takwimu nzuri, ili tujue jinsi gani tunaweza kujipanga na uchumi ukue. Sasa tunafanyaje? Hizi sio theory, sio nadharia. Wenzetu majirani ambao wamefanikiwa kidogo zaidi kuingiza biashara ndogo ndogo ndio wanavyofanya. Ukiangalia Mauritius, biashara ndogo kwa mfano ambayo revenue yake kwa mwaka ni milioni 100, wao wala hawalipi kodi yao. Kwa miaka 5 wanaachiwa. Lakini takwimu zinaonekana, akikuwa anaingia kwenye mfumo. Wengine wanalipa flat rate ya 3%. Filing zao kila kota, kila miezi 3. Inakuwa rahisi, hakuna harassment, watu wanaingia kwa idadi kubwa ili wigo wetu ukue. La pili, hili ndio mfumo na msingi wa ukuaji wa uchumi wetu. Hali kadhalika hili linagusana vile vile na nakisi ya bajeti. Nimeangalia takwimu za toka 2020, mwaka 2021, 21, 22, 23, 22, 23 mpaka leo, budget deficit haibadiliki sana. 3.5%, between 3.2% mpaka 3.5% imekwama. Kwa nini? Sasa katika hizi takwimu inasemekana tukiweza kuwaingiza hizi biashara ndogo ndogo, kuna potential ndani ya Tanzania kwenye uchumi wetu wa hizi biashara za 1,800,000 ku raise trilioni baina ya trilioni 8 mpaka trilioni 12. Sasa kuwezesha, kurahisisha biashara ndogo ndogo kuingia katika mfumo si tu inawasaidia biashara kukua, itatuwezesha sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tunaweza ku raise funds zetu kwa maendeleo. Na naamini hiyo nakisi, tukifanya haya tutakayo na tutaomba kuwapendekeza kufanya, mfumo ukiingia, bila shaka yoyote miaka inayokuja na hakika nakisi budget deficit itaanza kupungua, kwa sababu kwa miaka hii 5 inavyoelekea yote tunayoyafanya hayana impact kwenye budget deficit. Mwisho kabisa, ningependa kurudi, mimi nazungumzia generally, ningependa kurudi specifically. Kwanza niwapongeze kwa initiative nyingi sana ambazo zimechukuliwa na bajeti hii kurahisisha na kupunguza makali ya kodi. Lakini kuna issue moja ya wafanyabiashara wakubwa ambao wanaizungumzia sana, ningependa kuigusa. Ni suala la kodi kwenye retained profits. Mheshimiwa Waziri, huko tulikotoka, hii retained profit, fedha ambazo za faida ya biashara ambazo hazikutumika tulikuwa tunazitoza kodi, na tulikuwa tunazitoza kodi kwa asilimia 30, lakini kwenye bajeti hii zimepungua kwa asilimia 15. Nimpongeze for that initiative. Lakini ukizungumza kimsingi, hii kodi kama itawezekana ingeondoshwa kabisa. Sasa pengine sisi ambao sio wachumi hatujaielewa kwa nini iko hapo au inakiwa mischief ipi.
Ningependa Mheshimiwa Waziri akati unafanya summarizing ili ufafanue zaidi katika hii sekta, pengine kuna jambo ambalo sisi hatujalielewa. Isipokuwa inavyoonekana ni kwamba kuna kodi, fedha zimewekwa, biashara wameamua kuweka fedha ambazo hawajazitoa kwenye dividends, pengine for further expansion. Sasa inaonekana katika sekta binafsi, inaonekana kana kwamba this amount inakuwa ni punitive. Mtu amefanya vizuri, amekusanya fedha zake, amezilipia kodi, zipo retained, lakini anakuwa punished. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hayo machache niliyogusia, ningependa kumaliza kabisa kwa kuwapongeza kwa bajeti nzuri na ningeomba wayazingatie haya machache ambayo nimeyazungumza. Asante sana Mheshimiwa.
Asante sana.